Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali, ambapo amemteua ndugu Saidi Athumani Yakubu kwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Yakubu alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Amemteua ndugu Gerson Msigwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Msigwa alikuwa mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Nafasi iliyoachwa wazi ya mkurugenzi wa habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali itatangazwa baadaye. Makatibu tawala mikoa ametengua uteuzi wa ndugu Abdallah Mohamed Malela, katibu tawala mkoa wa Mtwara. Badala yake amemteua Bi Bahati Ibrahimu Geuze kuwa katibu tawala mkoa wa Mtwara. Kabla uteuzi huu, Bi Bahati alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Amemteua ndugu Mohamed Jumanne Gombati kuwa katibu tawala mkoa wa Geita. Kabla uteuzi huu, Bwana Gombati alikuwa mkurugenzi msaidizi sehemu ya maafisa waandamizi katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Wakuu wa taasisi. Amemteua Meja Jenerali Paul Kisesa Similu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Aidha, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TANESCO Bwana Omar Isa ataendelea na majukumu mengine atakayopangiwa katika ofisi ya Rais, Tume ya Mipango. Amemteua ndugu Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Anachukua nafasi ya mhandisi Peter Ulanga ambaye atapangiwa kazi nyingine. Aidha, amemteua mhandisi Gisima Nyamo Hanga kuwa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyamo Hanga aliwahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa Wakala na Nishati Vijijini REA. Amemteua Dr. Erasmus Fabian Kipesha kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Kipesha alikuwa mkurugenzi wa huduma za taasisi TEA. Wakuu wa wilaya. Amemtengua uteuzi wa ndugu Hanafi Msabaha, mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini, na badala yake amemteua Bi Mwanahamisi Mkunda kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara mjini. Kabla ya uteuzi huo, Bi Mkunda alikuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Amemteua Dr. Stephen Isaac Mwakajumilo kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Bi Mariam Chaurembo atapangiwa kazi nyingine. Wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Amemteua ndugu Hassan Bakari Nyange kuwa mkurugenzi DED wa Mtwara TC. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyange alikuwa dasi wilaya ya Namtumbo. Aidha, aliyekuwa mkurugenzi DED wa wilaya ya Mtwara TC Kanali Emmanuel Mwaigobeko atapangiwa kazi nyingine. Ametengua uteuzi wa Bi Tatu Saidi Isike, mkurugenzi wa Mtwara DC, na kumteua ndugu Abedi Abedi Kafunda kuwa mkurugenzi DED wa Mtwara DC. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Kafunda alikuwa mwanasheria katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Amemteua ndugu Ruben Sixbert Jichabu kuwa mkurugenzi DED wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo ndugu Eric Yegela atapangiwa kazi nyingine. Katibu tawala wilaya ametengua ndugu Francis, amemteua George Mgoloka. Amemteua ndugu Francis George Mgoloka kuwa katibu tawala wa wilaya DAS ya Namtumbo. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Mgoloka alikuwa katibu tarafa Mswaki Kilindi Handeni. Hata hivyo, katibu mkuu na makatibu tawala wa mikoa wataapishwa siku ya Jumanne saa 6 mchana Ikulu Dar es Salaam. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zuhura Yunus.